Bodaboda ni ajira. Bodaboda ni ofisi. Bodaboda ni ofisi.
Nasema kwamba huyu anayesema kwamba sisi tunakimbiza upepo sisi ni laana, aje tuajiri sisi. Toka nimemaliza la saba ndio kazi naitegemea, nalisha familia kwa hii pikipiki, wananiambiaje kwamba ni laana? Wanipa ajira sasa? Haiwezekani bwana.
Rehema,
Kanyage Tarime mpaka tuombe msamaha. Atuambie kwamba hiyo laana aliyeweka ni nani ndio aingie Tarime hii.
atutafutie kifungo kwenye Biblia.
Hey.
Philip Elias maarufu kama Nyota ya Kijani. Kwanza ninaomba kusema kwamba tendo ambalo Lema amelitamka hadharani kwamba bodaboda ni laana, atengue kauli hiyo haraka iwezekanavyo popote atakapoisikia sauti hii, kwa sababu huwezi kutuambia kwamba sisi bodaboda ni laana wakati sisi tunatambua kwamba hii kazi ni kazi inayotupatia maslahi, ni ajira.
Ni ajira.
Bodaboda wote nchi hii ya Tanzania ni wengi kuliko kila namna. Marehemu nani Magufuli alisema kwamba bodaboda ni watu wanaochangia sana nchi hii, pato la nchi hii.
Mapato.
Sasa huyu mtu ametukosea. Kwanza tunaweza tukasema kwamba huyu mtu anaweza akawa na uraia mara mbili, maana alikimbia nchi. Yeye kitendo cha kukimbia nchi hatujui kwamba huko alikoenda alienda kufanya nini. Unaona? Kwa hiyo watu tumejenga mfano mpana, mwandishi wa habari, hebu angalia. Hiyo ni nyumba ya bodaboda. Umenielewa? Hiyo ni nyumba ya bodaboda. Tuna watoto, tunasomesha. Leo hii unatuambiaje ni laana? Amefanya tendo baya sana. Na hata akifika Tarime hii
Isege Gati Brian.
Asitoe helmeti, helmeti ndio inamtambulisha mtu.
Nilikuwa naomba huyo nani anapinga eti mabodaboda si kazi ya laana Rehema huyu.
Rehema, we taja jina Rehema.
Akija Tarime tunampiga na mawe. Mimi kazi gani nakodisha?
Asiingie Tarime hii.
Mimi nina watoto nane nasomesha mashule za kulipia, leo anasema eti laana.
Asiingie Tarime.
Tunatoa mchango wa serikali ni mafuta. Mpaka hapa nakula kila kitu. Bangi nilikuwa nalima lakini nishaacha kwa ajili ya bodaboda.
Kwa sababu unafanya kazi ya bodaboda ya kujiajiri.
Anasema eti tunaenda kufanya ajira gani? Naomba laana imwachie nani imrudie.
Lema huyo atuogope.
Kwa majina kwanza, naitwa Elia Sasarausi Mwikwavi. Mimi ni Msimbiti.
Sisi ni bodaboda
Mimi ninaishi Tarime. Mimi kazi yangu ni bodaboda. Bodaboda hii ninayoifanya ndio inayolipa kodi ya serikali.
kabisa.
Kupitia mafuta haya ina maana ninalipa kodi ya serikali. Kupitia mafuta haya ina maana kazi hii ni ya bodaboda ambayo imeniajiri mimi kama kijana. Imeniondoa katika maisha ya kutangatanga mtaani. Bodaboda ni ajira ambayo inapaswa kila mtu aiheshimu kama kazi zingine zinavyoheshimiwa serikalini. Bodaboda ni kazi ambayo imewaajiri vijana. Bila bodaboda ina maana watu ungekuwa tunauana. Cha kwanza, bodaboda ndio anayetambulika katika kwa mchango mkubwa katika jamii. Bodaboda sisi hawa hawa ndio tunapigia simu usiku kwamba mtu ameugua tunampeleka hospitalini. Bodaboda sisi hawa hawa ndio tunapigia simu kwamba hebu niwaishe sehemu fulani. Halafu leo hii Rehema anatutukana kwamba bodaboda ni laana. Rehema huyo huyo ndo alaaniwa kupitia bodaboda hii tunayoifanya. Tunamtaja kwa majina, tunaongea kwa uchungu. Huyo Rehema atuombe samahani bodaboda kama bodaboda. Kama ana mambo ya siasa, ayaweke kwenye siasa kwenye vyama huko. Lakini asiingilie mambo ya bodaboda kwamba bodaboda ni laana. Yeye kama yeye tunampinga. Wilaya ya Tarime tumepinga jambo hilo.
Kwa majina naitwa Dickson Christopher, ni katibu wa bodaboda wilaya Tarime. Binafsi tunalaani sana kauli ya Lema.
Kitendo cha
Tunailani sana. Hii kazi imewezesha watu leo wanasomesha watoto, wengine wamejenga kupitia hii kazi. Sasa leo tukiambiwa kwamba hii ni kazi ya laana, labda laana ni matamshi ya Lema ndio laana. Kwa sababu haingii akilini.
laana kwake.
Mtu leo nina familia yangu, ninaendesha familia kupitia kazi hii.
Ndio kutambulika wewe kama wewe bodaboda bana.
Leo mtu anakuambia kwamba hii kazi yangu ni ya laana. Laana ililaaniwa lini? Kama ilipitishwa bungeni mwaka 2009 na mpaka leo serikali inafahamu na wameisha ongelea swala la bodaboda mpaka faini kutushushia. Mama Samia, kwanza tushukuru sana rais wetu. Mama Samia ametushushia faini. Sasa hivi faini ya bodaboda ni 10,000. Sio kama ile zamani tulikuwa tunapigwa 30,000 kwa saa moja. Sasa hivi unaenda pale hata ukiwa na kosa ni 10,000. Kwa nini leo tuito hii kazi ni ya laana? Yeye ni mbunge, ana mshahara milioni 12. Alikuwa ni mbunge, alikuwa na vyeti na nini, alikimbia nchi.
Alishakimbia nchi bana. Yeye ni mkimbizi.
Kaenda kuangalia maisha ya nchi nyingine, karudi na laana nyingine kwamba kazi ya barabara ni laana.
Yaani mimi nimeweka hapa nalisha bodaboda kuliko nikimbia nchi yangu.
Hii haiwezekani. Tunamwomba Lema afute kauli yake. Sisi kama bodaboda wa wilaya Tarime tunaomba Lema afute
Tunakimbiza upepo. Yeye anakimbiza nini?
Yeye anakimbia nchi yake, tunakimbiza upepo.
kauli yake.
Godbless Lema amekosea sana, kwa sababu kwanza ametukana kundi kubwa la Watanzania. Bodaboda ni kazi wala sio laana. Ingekuwa laana, Mungu asingetoa ufumbuzi huu.
Na kama yeye ameona ni laana, basi angekama kama mtaalamu au kama mtabiri au kama nabii, angekuja sasa na mbadala wa bodaboda. Unapoongelea bodaboda umemtukana mzee, unapoongelea bodaboda umemtukana kijana. Lema tu ajui ni namna gani hata sisi Tarime tunanufaika na bodaboda, na sidhani kama hata yeye hajawahi kutumia bodaboda, na sidhani pia kama hata yeye mpaka sasa hivi hatumii bodaboda. Hata pale nyumbani kwake anapomwacha mama, mama anamwagiza bodaboda. Kwa bodaboda sio laana kama alivyosema, wala bodaboda sio maskini kama alivyosema, ila bodaboda zinatumika kuwasaidia Watanzania. Bodaboda zimetoa ajira kwa vijana wengi sana. Bodaboda zimetoa ajira.